Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina ninaitwa Anna Henga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo ni siku ya kupinga ukatili wa ukeketaji au ukeketaji. Kwa Kiingereza wanaita Zero Tolerance Day. Kwa Kiswahili unaweza kusema siku ya kukataa kuvumilia masuala ya ukatili unaohusiana na ukeketaji. Na siku hii ni siku ambayo tunajiangaliza kwa nini ukatili wa kijinsia kupitia ukeketaji unaendelea kuwepo, kwa nini vitendo vya ukatili wa ukeketaji bado vipo, na tufanye nini ili uweze ukatili wa kijinsia wa hivyo uweze kuwepo. Na wengi hawafahamu kama hiyo ni sehemu pia ya ukatili wa kijinsia. Nikiangalia takwimu zinavyoonekana, sio mbaya sana, unaweza kusema ni nzuri kidogo. Mwaka 2003, 2004, 2005 ukatili wa kijinsia ulikuwa, ukatili wa kijinsia kwa njia ya ukeketaji ulikuwa asilimia 18. Yaani kwa Tanzania nzima asilimia 18 ya wanawake walikuwa wanapitia ukeketaji. Lakini imeendelea kushuka, imeendelea kushuka kwa takwimu ambazo tunazo za mwaka 2015, sasa miaka 10 baadaye tunaona ukatili huo umeshuka kidogo. Kwa sasa kwa mfano kwa Tanzania bara kwa ujumla imekuwa asilimia 10.1. Kutoka 18 mpaka asilimia 10.1. Kwa hiyo inaendelea kushuka. Tanzania bara hiyo, lakini visiwani Zanzibar ni asilimia 0.1 tu ya wanawake wa kule wanakeketwa. Na mara nyingi ni makabila ambayo yametoka bara kwenda kule, kwa sababu swala la ukatili huu huwa ni la kimila zaidi. Kwa sehemu ambao hawana hii mila ukatili huwa haupo, ila wale ambao wanatokea kule kwenye mila hizo wakihamia kule ambako hawakeketi ndio wanapeleka ukeketaji. Kunaweza kuona hata Dar es Salaam pia kuna ukeketaji kwa sababu kuna sehemu ambazo wanaishi watu waliotokea sehemu ambazo kuna ukeketaji. Mijini ukeketaji uko kidogo, ni asilimia 5.5 kwa takwimu zilizopo, na zinazobaki sasa ndio za vijijini. Na kanda inayoongoza ni kanda ya kati. Mikoa ya Singida, Manyara, na sehemu ya Tabora kidogo, sio sana, inaongoza kwa asilimia 45.6. Alafu inafuatwa na kanda ya kaskazini, mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na yenyewe inafuata sehemu ya pili, naweza kusema ni asilimia 30, ni asilimia 41 ya ukeketaji. Na kuna mikoa ambayo ina ukeketaji kidogo kama nilivyosema, mikoa kama ya Zanzibar, lakini kuna mikoa kama kanda ya Ziwa na yenyewe iko kidogo ni asilimia 5.4. Kanda ya Ziwa ukiacha Mara, lakini mikoa mingine kama Mwanza, Kagera, Shinyanga asilimia 5.4. Mara yenyewe iko juu kidogo kwenye swala la ukeketaji, na hasa wilaya za Serengeti pamoja na Tarime. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kusema imekuwa nzuri, lakini bado vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa njia hii bado vinatakiwa vikomeshwe kabisa, iwe sifuri kabisa. Tunatamani iwe sifuri sifuri sifuri, isiwe hata asilimia 10. Nayo ni nyingi, kwa sababu kama wanawake wako milioni 50, maana yake asilimia 10 ni watu milioni 5, ni asilimia kubwa bado, ni watu wanawake wengi wanapitia ukeketaji.
Tulikuwa tunapenda kufahamu sasa kwa nini mpaka sasa hivi hali hii bado ipo kwa uchunguzi wenu mliofanya.
Uchunguzi wetu tulifanya na tunaendelea kufanya kwa sababu tuna mradi maalumu, tuna programu maalum ya kuangalia masuala ya kupinga hizi mila kandamizi hasa ukeketaji. Na tuna mtandao maalum unaitwa Anti-FGM Coalition au mtandao wa kupinga ukatili wa ukeketaji. Kwa hiyo kupitia huo mtandao sisi kama secretariat tumekuwa tukienda kwenye hizo maeneo ambapo kuna ukeketaji. Moja tumegundua ni swala la kimila. Wanaona kama vile wanadumisha mila na kwa kama ni kumwandaa mtoto wa kike ili aweze kuwa mama. Kwa hiyo wanamfundisha, wanamkeketa, ni kama jando la aina fulani au unyago wa aina fulani ambapo wanamsaidia. Lakini baadaye tukagundua kwamba sio tu swala la kimila, ni swala la kiimani. Kwa sababu kuna maeneo wanaamini kwamba usipofanyia ukeketaji mtoto atapata mabalaa, kwanza hataolewa, Alafu akiolewa atapata mabalaa, ataleta balaa kwenye jamii yake, ataleta balaa kwenye kijiji chake na wote wanaozunguka. Kwa hiyo wanaamini hivyo. Na wakati wa ukeketaji wanahakikisha wanavunja vibuyu, wanafanya sala za kimila, wanatambika na vitu kama hivyo. Yaani inahusianishwa na matambiko. Kwa hiyo tukienda kule kutoa elimu tunaongea na hao wanaitwa wazee wa mila kwa sababu ndio wanaosimamia. Mara nyingi hata sio mangariba, ngariba ni mtekelezaji tu. Lakini wale wanaopanga mpaka tarehe ni mwaka gani tunakeketa ni wazee wa mila. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 tulikuwa na mradi wa kuongea na wazee wa mila kabisa, kuambia madhara ya haya masuala ili yaondoke katika imani, yawe sasa ni kwamba ni uhalifu kama uhalifu mwingine, kwa sababu sheria inakataza, sheria ya makosa ya jinai inakataza ukeketaji kabisa. Kwenye kifungu cha 169A inazuia ukeketaji.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.